Family ambaye ako na 1800.
Ya hii hii tibola Sakaja ujue.
Haya.
Hii ya Sakaja.
Ya nini?
Zile mwili zile zilikuwa zimekufa wakipeleka mochari,
Nani wewe ulipeleka wapi?
tunapeleka mocha, walikufa wakuwa 32.
Wapi hapo?
Hii video imenidisturb eh? Mosiria akiwa live eh? Alafu kuna hii kijana anachuna chuna kwa mabega. Kijana anaongea anasema walilipwa ni chokola, walilipwa wapeleke miili 32 na walipeleka City Mortuary. Alafu Mosiria akakata hiyo live, hakuwa anataka hiyo story. Been telling you this guy look like a goon. Mi nataka Mosiria ujitokeze. Hiyo story should come clear. Mbona ulikuwa unachuna hiyo kijana? Mbona kama ni mtoto mdogo, si ati ni mtu mkubwa? Na unajua watoto na walevi wanaongea ukweli. So we just want to know the truth. Najua wewe ni mtu unapenda mushene na nini na mambo ya show off. Kama ingekuwa ni uongo ungeendelea kumhoji, lakini juu ilikuwa ukweli ukakatiza video.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na udakuzi, mambo yanazidi kuchacha kabisa humu nchini, hasa baada ya kuwa na Gen Z protest ambayo iliweza kufanyika on 25th June mwaka huu, na hii ni baada ya hawa wana Gen Z kuweza kufika pale street kuweza kufanya memorial ya wale ambao waliweza kuiaga dunia mwaka uliopita, wakati ambapo walikuwa wakireject the financial bill 2024/2025, na tuliweza kuona kwamba waliweza kufika street, na kama mjuavyo during demonstrations kuna mambo kadha wa kadha ambayo hutendeka kama uharibifu wa property ambao unafanywa na magoons na pia watu kupoteza maisha. Na kuna huyu mkaka ambaye ni street kid ambaye ameenda mena kuweza kutoa evidence ama kusema confession ambayo imeweza kwenda viral na kuingia kwenye vichwa vya watu na ku raise maswali tata. Na huyu street boy alikuwa akipita tu zake pale ambapo huyu katibu mkuu wa mazingira wa hapa Nairobi, Geoffrey Mosiria alikuwa pale akifanya usafi, na kama mjuavyo Geoffrey Mosiria atakangi kuona any street kid ama mtu yeyote hivi anavuta kaa gamu hivi ama anavuta mafuta ya ndege, ikabidi akaweza kumuita pale, na wakati ambapo aliweza kumuita huyo street boy alianza kumwambia kwamba aweze kulete hayo mafuta ya ndege, aweze kumpa pesa ama chakula pale, na huyu boy akasema, akawa na resist pale, na kama mjuavyo au ma street boy wako very addicted kwa hizi madawa ambazo wanazitumia pale, kwa hivyo ikakuwa vigumu kwake kuweza kupatiana pale ile chupa ya mafuta ya ndege ambayo kwa huku mtaani wanaitanga mzing. So baada ya Mosiria kuweza kuchukua hiyo chupa ya huyu kaka, alienda mbele na kutaka kujua ako na hela ngapi, na huyu kaka akasema ako na pesa pale, na wakaweza kumnyang'anya kidogo hizo hela, na wakaanza kuhesabu pale pale, na wakapata kwamba alikuwa na takriban ya 1800, na wakaanza kumwekelea eti hizi ni pesa ambapo aliweza maybe kuchukua chuma za kaunti ama kuibia watu pale. Na huyu boy alienda mbele na kusema kwamba yeye hajaibia watu, ila hizi pesa ambazo alipewa pale alipewa na gavana wa Nairobi Sakaja, ndiposa waweze kuondoa miili ambayo ni ya Wakenya waliouawa during Gen Z protest. Na huyu street boy ako very confident, ambapo alienda mbele na kusema kwamba eti miili ya wale ambao waliweza kuiaga dunia ilikuwa 32, na hii 32 ina contradict namba ambayo CS wa Interior Murkomen aliweza kupeana pale nje ya Quickmart pale OTC, ambapo alisema kwamba eti magoons waliweza kufika pale ndani na Wakafanya uharibifu na kuiba na wakaacha ID zao ambazo zilikuwa 32. So unapata kuna similarity ama coincidence ya namba ya bodies ambazo hawa wana street kids waliweza kulipa kuweza kupeleka mochari, na pia namba za ID zinafanana pale. Na kilichowashangaza wengi ni kwamba wakati ambapo huyu street boy alikuwa akiconfess ukweli wote hapa hivi, Mosiria alikuwa akijaribu kumchuna chuna ama kumsukuma ndiposa asiweze kumwaga mtama kwa kuku wengi, na ni kitu ambacho Wakenya wameweza kunotice pale. Hata baada ya yeye kufanyiwa vyote, alienda mbele na kuweza kutoboa haya yote, na ikaweza kufanya mwenye kamera kia kamera kuenda mbele na kutoa kamera ya kwake na kuipeleka mahali fulani, lakini ukweli ulikuwa ushamwagwa kwenye mtama. Na video yenyewe imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na kufanya Wakenya kuweza kuichangamkia na hasira sana. Wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kureact pale. Mwana Mrembe alisema hii haina comeback, huyo kijana atafutwe before waseme aligongwa kwa takataka akadedi. Na kuna huyo anaitwa Oyalo 254 alisema so 32 people walikufa but hakuna family hata moja wanadai mtu wao amepotea. Astro Vani naye akasema kwani Mosiria anamfinya asiongee. Chalo 254 akasema cameraman, mbona unatoroka guest of honor? Anika Riru Washiru akasema watoto na walevi ongea ukweli. Josi Sheri after kumchuna akimsukuma akaona bado anabonga, kamera ikaondolewa ama niko zangu. Mamiri 55 mbona anamfinya makwapa asiongee? Makena mbona anamfinyafinya mtoi mkono? Anto MC comedian mheshimiwa akasema unajua hata mambo ya kuuza airport ilianza hivi, don't ignore the message. Limo hata airport ilistart hivi, this boy have the truth. Wadau, mkikumbuka vyema kabisa wakati ambapo kulikuwa na fununu kwamba JKIA ilikuwa pale inauzwa kwa muhindi fulani anayefahamika kama Adani. Ni street boy ambaye aliweza kujitokeza pale na kuweza ku raise alarm kwa Wakenya, na baadaye ikakuja kubainika kwamba hayo maneno ya kwake yalikuwa ya kweli, ndiposa watu wameenamena kuweza kusema kwamba ni vyema kabisa tuweze kufanya kuweza kuamini huyu mkaka. Jacqueline, mnapenda umbea sana, kwani tangu watu waanze kukufa kuna siku mwaiona mwili ikibebwa na watu hands on under. Den King alisema mbona Mosiria anakatizia huyu mtoto aseme maovu yaliyotendeka. Na mwishowe kuna huyo anaitwa Superwoman alisema Mosiria anafinya mtoto aache kuongea, si hata ni nyinyi mnaona. So ukiangalia vyema kabisa kwenye video watu ama Wakenya wameweza kubaliana nami kwamba kuna venye ambavyo Mosiria alikuwa akimfinyafinya huyu mtoto ama kumsukuma ndiposa asiweze kumwaga mtama kwa kuku wengi, na ni kitu ambacho kitamuweka matatani na governor wa Nairobi Sakaja, ambapo aliweza kuenda mbele na kusema kwamba yeye hakuweza kuhusika kuweza kuhire magoons, kuweza kufanya uharibifu, kupiga protesters, na hii ni baada ya yeye kuwa linked up na wale ambao walikuwa ni magoons ambao waliendamena kusema kwamba eti hawakulipwa baada ya kumfanyia kazi, hata baada ya kupigwa ama kuwekwa majeraha, na ni kitu ambacho aliweza kukikana kweli kweli. Wadau, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa wa kwanza kuitazama pale.